Ni katika klabu moja hivi ambayo iko hapa Nigeria, na hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Kaiza akionekana pambe wake. Kaiza anatamba na anasema yeye ndo mbabe hapa Lagos na kuna mtu yote ambaye anaweza kumzingua. Muda huo huo Kaiza akiwa anatamba mbele ya shikaji zake, kuna muuna anaingia hapa, huyu anaitwa Idrisa. Wapambe wa Kaiza kaanza kukimbia na kumwacha msala wote Kaiza. Idris akamfuata Kaiza na akamwambia alimsikia vizuri kabisa akiwa anatamba kwa yeye ndo mbabe huu mtaa. Kaiza akasema alikuwa anatania tu, ila kiongozi wa mtaa ni Idris peke yake. Idris na wapambe wake wakamshusha kipigo Kaiza, kisha akamuuliza Kaiza kamishna Wale yuko wapi? Mwanzoni Kaiza alikataa kuambia, ila mjomba alivyoguswa kidogo akasema kamishna Wale yuko toilet. Idris akamwelewa Kaiza, kisha akamfuata huko huko kamishna Wale. Kamishna Wale baada ya kumwona Idris akadata kwanza na kuanza kujielezea. Idris akamwambia kamishna Wale alimpatia miezi 6 ili ampatie ile ardhi, ila mpaka sasa hajafanya hiyo kazi. Idris anamwambia kamishna Wale yeye ndiye alimweka kwenye hiyo nafasi, ila mwamba anajisahau sana. Kamishna Wale anasema atalifanyia kazi. Idris akamkamata na kumchezesha makofi kadhaa na akamwambia endapo akikutana tena hajampatia ardhi yake mpaka sasa basi atammaliza. Na Idris baada ya kusema haya yeye akaondoka zake na kumwacha kamishna Wale akiwa kama amedata. Upande mwingine huko tunamwona binti ambaye anaitwa Kaima akiwa amekuja kumtembelea shangazi yake. Watoto yatima ambao shangazi yake na Kaima anawalea wakamkimbilia Kaima na kumkumbatia. Kaima akapatia hawa watoto zawadi ambazo amewaletea. Hii inaashiria Kaima ana uhusiano mzuri na hawa watoto, na watoto hawa wanampenda sana Kaima. Shangazi yake na Kaima anaitwa Miss Uche na mume wake alishafariki, hivyo Miss Uche ni mjane. Hapa Miss Uche anamshukuru sana Kaima kwani anajali sana yeye na watoto ambao anawalea. Kaima akamwelewa Miss Uche kisha akaenda ofisini, na huku Miss Uche akamwelezea Kaima mkasa mzima ambao ni kumbe ardhi yake, kwani serikali inataka hii ardhi kwa ajili ya mradi maalum. Miss Uche analalamika kwani hana kitu kingine cha ziada ambacho mume wake alimwachia zaidi ya ardhi. Mama huyu akalalamika sana, ila Kaima akamtoa shaka Miss Uche na akamhakikishia atapambania ardhi kwani yeye ni mwanasheria na hakika atashinda, kwani ardhi ni mali halali ambayo Mr. Uche alinunua kwa ajili ya mke wake. Hivyo Kaima anamwambia Miss Uche asiwe na shaka, hii ardhi haiendi sehemu yoyote. Siku hii usiku Kaima akiwa amekaa sitting room anafuatilia hii ardhi. Baba yake ambaye ni Chief Uzo anamfuata na anamwambia hii kesi ni dhidi ya serikali, itamfanya apoteze maisha yake. Hivyo Chief Uzo anamwambia mwanae achane na hii kesi. Kaima akasema hawezi kuacha hii kesi kwani Miss Uche amesaidia sana kipindi ambacho mama yake alifariki. Hivyo Miss Uche ndiye alimlea Kaima. Chief Uzo akakubali mwanaye aipambanie hii kesi, ila akamwambia mambo yakiwa magumu achane nayo. Kaima akakubali. Mzee huyu anamjali sana mwanaye, hivyo hataki kabisa mtoto wake apate shida kutokana na ile ardhi, kwani watu ambao wanitaka ni watu wazito kinyama. Siku iliyofuatia Idris na tagi lake wakaenda kwa Miss Uche. Wajomba wamekuja hapa kumchimba binti Miss Uche ili ondoke kwenye hii ardhi. Miss Uche yeye analia tu huku akiomba msamehe kwani hana sehemu nyingine ya kwenda. Idris yeye amuelewe kabisa Miss Uche na hata anamzingua. Muda huu huu Kaima anaingia hapa na bidada akaliona kabisa hili tukio lote. Kaima akaenda kwa Miss Uche na kuminua, kisha akamchimba binti Idris kwa hichi kitu ambacho anakifanya hapa. Idris akamuuliza Kaima kama anamfahamu, kama na yeye akamuuliza Idris kama na yeye anamfahamu. Bidada anatamba tu, Idris yeye anamtazama huku akiwa anacheka. Wapambe wa Idris na wao wanacheka. Idris akamwambia Kaima wafanye wame katika hii ardhi, na kuhusu kupiga wanawake ya huwa afanye hivyo, ila na njia ambayo huwa anaitumia. Na baada ya kusema haya, Idris na wapambe wake wao wakasepa zao. Miss Uche yeye analia tu huku akiwa anaogopa. Mama huyo anajua kabisa kwa ardhi yake inaenda kuchukuliwa na yeye hana nguvu ya kuipambania. Hapa Miss Uche akamuuliza Kaima kama anamfahamu vizuri Idris. Kaima akamuuliza Miss Uche Idris ni nani? Miss Uche akaanza kumwelezea Kaima namna Idris alivyo hatari. Mwamba alimtoa kiongozi ambaye alikuwepo madarakani na kumweka mtu ambaye yeye alikuwa anamtaka. Na hapa mtaani kila mtu anamwogopa Idris kwani Idris ni mtu hatari sana. Miss Uche akamwelezea Kaima kwa kina kumuhusu Idris. Baadaye Kaima aliporudi nyumbani akamweleza baba yake juu ya kitu ambacho kimetokea. Chifu Uzo akashangaa sana, kisha akamweleza mwanae mambo ambayo yalitokea, kwani yeye alikuwa Ulaya. Chifu Uzo anachomua binti yake achana na kesi, ila Kaima hataki kumwelewa baba yake, yakasema atamfunga Idris. Kisha akaingia ndani. Chifu Uzo anamwambia Kaima hata serikali yenyewe inamwogopa Idris, hivyo anamsihi mwanae achana na kesi, ila Kaima amekataa kabisa kuachana na kesi na hata hana uoga wowote. Idris yeye anaonekana yuko nyumbani kwake na hapa anazungumza na mwanasheria wake. Mwanasheria huyo ameshachimba kumuhusu Kaima na amegundua bidada alisoma sheria katika chuo ambacho kipo hapa Nigeria, na baada ya hapo akaenda kufanya kazi Ulaya na sasa ndio amerudi. Idris hapa ndipo kagundua ni kwa nini Kaima mwogopi. Mwamba akamwambia mwanasheria wake afuatilie thamani ya kile kiwanja kisha awalipe mara mbili ili aondoke pale. Pia Idris akamwambia mwanasheria wake aitishe kikao na kina Kaima na yeye atakuwepo. Mwanasheria huyu akamwelewa Idris, ila bidada anashangaa ni kwa nini Idris amekuwa mpole wakati alikuwa na uwezo wa kuipeleka hii kesi mahakamani, Akawapuuza majaji, kisha wakashinda kesi na kuchukua ardhi kama ilivyo kada yao. Okay, sawa. Siku iliyofuatia mwanasheria akafanya kitu ambacho aliagizwa na Idris. Akamwita Kaima na Miss Uche na akawaambia dawa ambalo Idris amelitoa ili wachie kiwanja. Kaima akakataa kabisa hili swala na akamwambia Idris wakutane mahakamani, kisha akainuka na kuondoka. Bidada anatamba hadi mwanasheria wa Idris mwenyewe anashangaa. Idris yeye amekula buyu tu. Mjomba alikuwa anamsikiliza Kaima, yeye hajazungumza kitu chochote. Sasa wakati Kaima na Miss Uche wakiwa hapo kwenye gari, Miss Uche akamwambia Kaima kwa namna Idris alivyokuwa anamwangalia inaonyesha kabisa kwa mwamba anampenda Kaima. Kaima akalikata kabisa ile swala, ila Miss Uche akamwambia Kaima yeye ameona, kwani Idris alivyokuwa anamwangalia Kaima ni vile vile tu ambavyo marehemu mume wake alivyomtazama kwa mara ya kwanza walivyoonana. Miss Uche anamwambia Kaima anamwombea kwa Mungu ili apate mume mwema kama yeye. Anamsikiliza tu Miss Uche na hata akaitikia amen kabisa. Miss Uche yeye tayari ameshaona kwa Idris anamkubali Kaima. Siku iliyofuatia mwanasheria wa Idris anaonekana yupo nyumbani kwa Idris na Idris amemwagiza mwanasheria wake akaongea na Kaima ili wakutane na wazungumze tena kuhusu kile kiwanja. Mwanasheria akakubali, kisha akaenda nje na kumpiga simu Kaima, na baada ya muda kidogo tu kupita mwanasheria akarudi na akamwambia Idris Kaima amekataa kuonana naye, anachokitaka na wakutane mahakamani. Idris akashangaa sana kwa namna Kaima anavyotamba, kisha akaomba namba Kaima. Mwanasheria akamwandikia. Idris akampiga simu Kaima na akamuuliza ni kwa nini amekataa wasionane. Kaima kutaka maelezo mengi wala nini. Bidada akakata simu na hata akaizima kabisa. Idris akampigia tena na huku akakuta ngoma imezimwa. Mwanasheria wa Idris akamwambia Idris huyu binti ana kiburi, hivyo wachukue hiyo ardhi kinguvu kama anavyofanyaga. Idris yeye amekula buyu tu, mjomba haongei kitu chochote. Mwamba anaonekana kabisa pawa hana kwa Kaima. Siku iliyofuatia Miss Uche anaonekana amekaa nje kama na yeye anakuja hapa na anamuuliza Miss Uche ana shida gani, kwa maana amempigia simu na alikuwa na sound ni kama anaogopa. Miss Uche akamwambia Kaima Idris anataka kumuona. Idris akashuka kwenye gari na kuja hapa. Kaima akamuuliza Miss Uche ni kwa nini anamsaidia mtu ambaye anataka kumdhulumu mali yake. Miss Uche akamwambia Kaima amsikilize tu Idris. Idris akamwomba Kaima wakazungumza kwenye gari lake. Kaima akakubali, kisha wakapanda kwenye gari ya Idris. Miss Uche yeye akabakia nje, yeye anasikilizia majibu tu. Sasa huku ndani ya gari Idris na Kaima wanazungumza. Kaima amuuliza Idris amemwita hapa kufanya nini? Idris akamwambia Kaima anapenda sana namna anavyozungumza. Mwamba akampatia faili Kaima na akamwambia hizi ni kesi ambazo ameshtakiwa, hivyo anamtaka Kaima awe mwanasheria wake. Kaima akalikataa kabisa hili swala. Idris akamwambia Kaima atamlipa hela nyingi sana kama yeye bado akalikataa hili swala. Bidada kitu ambacho anakitaka ni Idris aiache hii ardhi na shangazi yake aishi kwa amani. Idris akamwambia Kaima hii ardhi haiwezi kuiacha kwani ina historia nzito sana na yeye. Kaima akamwambia Idris wakutane mahakamani, kisha bidada akashuka kwenye gari. Idris yeye anamtazama tu. Mjomba kila anapokuwa na Kaima yeye huwa zungumzi sana, mara nyingi yeye huwa msikilizaji tu. Mwamba akarudi nyumbani kwake na hapo anaonekana anafanya mazoezi. Wapambe wake wanampa taarifa kuhusu kazi zao, ila Idris yeye anakumbuka namna Kaima alivyokuwa anazungumza. Mjomba anaonekana ameshadata kwa Kaima na pawa hana. Okay, sawa. Kashaka mapema kabisa Idris pamoja na pambe wake wakaenda tena kwa Kaima na huku anamwomba Kaima akubali na wasimamie kesi zao. Kaima kutaka kuelewa, bidada anafoka tu, na hapa Kaima akakosokoswa na gari. Idris ndiye aliyemuokoa. Kisha Mwamba akawaagiza wapambe wake wafuatilie hiyo gari ambayo imemkosakosa Kaima. Wapambe wakafanya hivyo. Idris akamchukua Kaima na kumpandisha gari lake, alafu akampeleka hadi nyumbani kwao, na mjomba akuishia nje, akampeleka Kaima hadi chumbani kwake. Chifu Uzo anakuja hapa na Mwamba anashangaa sana kumwona Idris ndani ya nyumba yake. Chifu Uzo akamchimba biti Idris, ila Idris yeye hakumuelewa kabisa Chifu Uzo. Chifu Uzo akaenda kupiga simu ya polisi ili waje wamkamate Idris. Idris akabakia na Kaima. Kaima anamwambia Idris aondoke, kwani apende kabisa namna baba yake alivyokasirika. Chifu Uzo na yeye ndo anarudi. Mjomba ameshapiga simu polisi na mapolisi ndo anakuja. Kaima akazidi kumwomba Idris aondoke. Idris akamsikiliza Kaima na Mwamba akasipa zake. Kaima akabaki na baba yake, na hapa Kaima anamwambia Chifu Uzo Idris amemsaidia sana siku ya leo, kwani bila msaada wake huenda angekuwa kwenye hali mbaya sana. Chifu Uzo yeye hataki kuelewa Mwamba anachokiamini Idris ni kijana ovyo tu, na asipokuwa makini atasababisha matatizo makubwa sana kwa mtoto wake. Sasa Idris baada ya kutoka hapa, Mwamba anaonekana yupo kwenye gari anaelekea nyumbani kwake, na hapa Idris anamuuliza mlinzi wake ambaye anaitwa Scorpion kama wameona plate number ile gari ambayo ilitaka kumgonga Kaima. Scorpion akasema ile gari ilikuwa haina plate number, ila watafuatilia na wana hakika watamkamata tu. Idris akamwambia Scorpion wafanye mapema. Scorpion akakubali. Idris ana uchungu kinyama, na endapo akimkamata basi watamnywa supu.
Baadaye usiku kama anaonekana amelala, baba yake anamfunika vizuri. Chifu Uzo anampenda sana mwanaye, na muda huu huu simu ya Kaima inaita. Chifu Uzo alipoitazama akakuta ni Idris anapiga. Mzee huyu akashangaa sana, kisha akajiuliza imekuwaje mwanaye amesave namba ya Idris. Mjomba akasema hapana. Hapa akachukua kidole cha Kaima alafu akanlock simu. Kisha baada hapa mzee baba akamblock Idris ili ache kumsumbua mwanaye, kama yeye amelala tu na ile kitu chochote ambacho kinaendelea hapa. Siku iliyofuatia asubuhi, Chifu Uzo anamkuta Idris amekasiti room kwake. Mzee huyu akamaindi sana na hata akamuuliza Idris amefuata nini hapa. Idris anasema amekuja kumwona Kaima. Chifu Uzo akamwambia Idris yeye na mtoto wake ni watu wa dini sana, hivyo Idris asimharibu mwanaye. Idris akamchimba biti Chifu Uzo, na muda huu huu Kaima anashuka na anakuta Wamba wakiwa wanachimbana mabiti. Chifu Uzo anamwambia Kaima amwambie Idris aondoke hapa. Kaima anasema Idris alimsaidia hivyo asimnyanyase. Chifu Uzo yeye hataki kuelewa. Idris akamwambia Kaima amekuja kumuona kwa maana amembloku. Kaima anasema yeye hajafanya hivyo. Chifu Uzo akadakia na akasema yeye ndiye amembloku Idris. Pia hapa Chifu Uzo anamwambia Idris akae mbali na mwanaye. Kisha baada ya kusema haya yeye akasepa zake. Idris akabaki hapa na Kaima na Wamba wapo kimya tu. Wajomba wamepigwa na butwa kutokana na biti ambayo Chifu Uzo ameipiga. Kaiza na kamishna Wale wanaonekana wamekutana klabu. Hapa kamishna Wale analalamikia Kaiza kwani alimpa kazi ya kumaliza Idris ila ameshindwa. Hivyo ile gari ambayo ilimkosa Kaima ni kamishna Wale pamoja na Kaiza ndio alipanga ule mpango, ila ndo hivyo mpango wao ulifeli. Hivyo hapa kamishna Wale anamlalamikia Kaiza. Kaiza anamtuliza kamishna Wale na anamhakikishia ni lazima atamaliza Idris kwani ameshaonea sana, hivyo hata yeye anabifu naye zito. Kamishna Wale akamwelewa Kaiza na akamsisitiza afanye juu chini ili ammalize Idris tena mapema sana. Huko nyumbani kwa kina Kaima, Idris bado hajaondoka. Kaima anamwambia Idris inabidi waache kuonana, kwani baba yake apende kabisa namna wanavyoonana, na pia wana kesi mahakamani na watakiwi kuonekana wakiwa pamoja. Idris akasema sawa, atachakuja hapa ila kwa sharti moja tu, anamtaka Kaima uende out. Kaima akasema sawa, endapo Idris akachila ardhi ya shangazi yake. Idris akasema hawezi kufanya hivyo, na akiwapo huko deti atamwelezea Kaima ni kwa nini anataka ile ardhi. Kaima akakataa kwenda deti na Idris na akamwambia Idris wakutane mahakamani, alafu yeye akaingia ndani kwao. Idris yeye anamtazama tu Kaima namna anavyotamba. Siku iliyofuatia Kaima anaonekana yupo ofisini kwa Miss Uche. Miss Uche anamshauri Kaima akubali kwenda out na Idris. Kama yeye anamshangaa tu shangazi yake kwa maana yuko upande wa Idris, mtu ambaye ni mbaya kwao, na tena anampiga Idris debe ila mpate. Miss Uche anasema yeye amemkubali Idris, mambo anaonekana ni mtu mwema kabisa, kama yeye anamsikiliza tu. Na muda huu huu Idris akatuma message kwa Kaima kwa tayari ameshafika. Kaima akamwaga Miss Uche kisha akaenda kukutana na Idris. Hapa Idris akamchukua Kaima na kwenda naye kupata mbili tatu. Kaima akamuuliza Idris ni kwa nini anataka ile ardhi ya shangazi yake. Idris anasema ile ardhi ni ya kwao na babu zake huko nyuma walizulumiwa ile ardhi na serikali, na hiyo ardhi ikachukuliwa na kiongozi mmoja hivi, na baadaye kabisa huyo kiongozi akaiuza hiyo ardhi kwa mume wa Miss Uche. Idris anasema kabla ya baba yake kufariki alimhakikishia kwani lazima atairudisha ile ardhi katika mikono yao. Keza yeye yuko hapa, mwamba anawachora tu akina Kaima. Kaima akampata pole Idris ila akamwambia kuhusu ardhi ya shangazi yake amwachie tu. Idris akamwambia atampatia hela ili akanunue ardhi mpya na tena atampatia hela mara mbili, na hata akitaka mjengee atamjengea kabisa. Kaima akalikata kabisa ile swala. Idris akavunga kisha akamchukua Kaima na kwenda naye hadi nyumbani kwake, huku Wamba wakiendelea kupiga story. Idris anasema hana ndugu hata moja, wote walishafariki na aliteseka sana huko mtaani mpaka akazipata hizi mali, ameshalala sana njaa. Story ikamuumiza sana Kaima. Bidada anamliwaza Idris na wajomba. Baada ya kumaliza kupiga story, Idris akampigisha tua Kaima ndani ya nyumba yake. Bidada afahamu kila chumba na kila sehemu ambayo ipo ndani ya nyumba. Na baadaye Kaima aliporudi nyumbani, baba yake akamfokea sana. Kaima anasema atambadilisha Idris na atakuwa mtu mwema. Chifu Uzo akakataa kabisa na anasema watu kama Idris huwa wabadiliki. Mwamba anamwonya mwanaye aache kabisa kumwona Idris, kama yeye anamshangaa tu baba yake namna anavyomchukia Idris. Na baadaye Wamba akiwa anakula, Idris akampiga simu Kaima. Chifu Uzo akaiona na mzee baba akamkata jicho mtoto wake, hivyo Kaima hakuipokea hii simu. Lakini licha Chifu Uzo kumkataza mtoto wake kwenda kumwona Idris, siku iliyofuatia Kaima yeye mwenyewe akaenda nyumbani kwa Idris na huko Idris akajishindia kabisa. Hivyo sasa wawili hawa wana mahusiano na Kaima anamwambia Idris anatakiwa abadilike na awe mtu mwema. Idris akakubali kubadilika na kaahidi ataacha uhuni. Mwamba akasema ataanzisha biashara ambayo ni halali kabisa. Kaima akafurahia sana kwani final Idris amekubali kubadilika. Siku hii hii Idris akawaita wapambe wake wote na kuwapa hii taarifa kwa kuanzia sasa wataacha uhuni na wataingia kwenye biashara. Scorpion na wenzake wakashangaa sana. Wamba anaona kabisa bosi Wao mapenzi yanamwendesha, ila wamba hawana namna, wakakubali kwa taacha huni. Kama yeye yuko hapa anawasikiliza tu na hata anafurahia, kwani Idris ameshaanza kutake action. Okay, sawa. Siku nyingine tena Kaima akampeleka Idris kwa baba yake, ila Chief Uzo ya bado hamtaki Idris. Kaima anamwambia Chief Uzo Idris amekubali kubadilika. Chief Uzo akamwambia Kaima yeye hamwamini kabisa Idris. Idris akamwahidi Chief Uzo kwa atamthibitishia kwa yeye amebadilika. Chief Uzo akamwelewa Idris. Mzee huyu haamini kabisa kama Idris ana uwezo wa kubadilika. Sasa baadaye wakati Idris akanarudi nyumbani, Scorpion akamuuliza Idris kuhusiana na swala la wao kuacha hii kazi. Idris anasema hii kazi uiachi, kwani hii biashara ni maisha yao, na yeye hakutaka kabisa kugombana mchumba wake, hivyo alimdanganya tu. Scorpion na wenzake wakamwelewa Idris, na hata Idris akawapangia kazi ya kufanya siku. Na kuanzia hapa mapenzi ya Idris na Kaima yakazidi kupamba moto, wajomba na kula bata. Pia Idris akawa anaenda kwenye kile kituo cha yatima na huku anacheza na watoto. Miss Uche na Kaima wao wanamshangaa tu Idris, kwani mjomba amebadilika kabisa. Pia Idris akamwambia Miss Uche yeye ameachana na hii ardhi, hivyo amemwachia Miss Uche. Miss Uche na Kaima wakafurahia sana na hata wakajua Idris ameshabadilika. Bondi ya Idris na Kaima nayo ikazidi kustawi kadri siku zinavyozidi kwenda. Mtoto akishua amenasa kwenye penzi la muuni. Kaiza na yeye anaonekana yupo na kamishna wale na anamwambia amechunguza kwa makini na amegundua Idris amenasa kwenye penzi la Kaima, hivyo atamtumia Kaima kumuumiza Idris, kwani Idris alioteza sana. Hivyo sasa ni muda wa kulipiza kisasi. Kamishna wale akamwambia Kaiza afanye hivyo tena mapema kabisa. Kaiza akasema hilo limeisha. Siku nyingine tena Kaima anaonekana yupo na Idris na hapa anampatia taarifa Idris kwa yeye ana ujauzito. Idris akafurahia sana, kisha akamuuliza Kaima wanaoana lini? Kaima akasema anaenda kuongea na baba yake. Idris akamwelewa, na baada hapa Kaima anaonekana yupo nje anaongea na Miss Uche kwenye simu na anasema Idris ameenda kununua pete ya uchumba na yeye anaelekea nyumbani kumpatia taarifa baba yake kwa yeye ana ujauzito na Idris anataka kumuoa. Bidada anazungumza huku akiwa na furaha kabisa. Hapa Kaima akapanda kwenye gari kisha akashusha kioo na akiwa anataka kuondoka akapata ajali ya gari. Kuna gari ambayo imemvaa. Taarifa hii akapewa Chief Uzo. Mzee baba akadata kinoma na kuelekea hospitalini kwa ajili ya kumuona mwanaye. Idris yeye anapamba chumba chake. Mwamba hana taarifa yoyote. Anachokijua leo ni siku ya muhimu sana. Wapambe wa Idris na wao wanakuja hapa. Wajomba wakampatia taarifa Idris kwa Kaima amefariki. Idris aliposikia hivi mjomba akashangaa sana na hapa kahisi hii taarifa ni ya uongo. Hivyo mjomba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Chief Uzo huku akakuta msiba. Idris akazidi kudata na lawama zote akapewa yeye, kwa yeye ndio amesababisha Kaima amefariki. Kwa watu ambao wamekata moto Kaima ni watu ambao walitaka kulipiza kisasi kwa Idris. Na polisi ambaye alikuwepo hapa akasema dereva ambaye amemgonga Kaima na yeye amefariki. Hivyo na sheria kuna mtu ambaye alimtuma akafanya hilo tukio, alitaka ndio dereva fariki na shahidi akosekane. Hivyo hiyo gari ambayo ilisababisha ajali iliwekewa mtego na ndio maana huyo dereva amefariki. Taarifa hii ikamvuruga sana Idris. Chifu Uzo akamwambia Idris aondoke nyumbani kwake na sikurudi tena. Idris akainuka na kuondoka zake huku akiwa na hasira kinyama. Mwamba akarudi nyumbani kwake na huku akalia sana, kwani amini kabisa kitu ambacho kimetokea. Hapa anakumbuka zile good moment ambazo alizipitia na Kaima. Mjomba anatamani sana arudishe muda nyuma, ila ndo hivyo haiwezekani tena. Scorpion wenzake wanaonekana wapo klabu na wameshagundua kwa Kaiza ndo alifanya hilo tukio. Hapo akamkamata Kaiza na kumchezeshia kichapo cha kutosha. Wajomba wana hasira kinyama, kwani Kaiza amemaliza pesa ya bosi wao. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Idris akapata milioni 10 kila mpambe wake na kwambia wakaanze maisha safi na waache uhuni. Yeye aenda kupumzika nje ya nchi. Walinzi wa Idris wakalia sana, kwani wao wanamkubali sana bosi wao, ila ndo hivyo mwamba ameamua kubadilika na hata walinzi wakamwahidi Idris kwa na wao watabadilika. Idris akawelewa. Mjomba akaenda kwa Miss Uche na akampatia milioni 10 kwa ajili ya kuangalia hao watoto ambao anawalea. Kisha baada hapa Scorpion akampeleka airport Idris, na baada ya mwaka mmoja kupita Idris ndo narudi. Mwamba amebadilika kabisa, wauni wake wakamkaribisha. Wajomba wameshabadilisha maisha yao na sasa wanaishi maisha safi, na ile hela ambayo Idris aliwapatia wajomba wameanzisha biashara, hivyo sasa ni wafanya biashara na uuni wameshaacha. Idris yeye anafurahia kwani marafiki zake wamebadilika sasa na wamekuwa watu wema. Na siku iliyofuatia Idris akaenda kwa Miss Uche na huku akamwomba Miss Uche ajitolee kucheza na kufundisha watoto ili amwenzi Kaima. Miss Uche akamruhusu Idris afanye hivyo, na mjomba kila siku akawa anakuja huku na kucheza na watoto. Muuni ambadilika kabisa. Sasa siku moja wakati Idris akiwa ametoka kwenye mishemishe zake, mwamba akakutana na Kaima. Idris akashangaa sana na mjomba anajiuliza huyu ni jini au ni aje? Kaima akamwambia Idris yeye ni binadamu, baba yake alimficha kwani alihisi yule mtu ambaye alimshambulia endapo angegundua kwa bidada bado yuko hai angefuata tena na kummalizia. Idris yeye akaongea kitu Chochote. Mjomba akapanda kwenye gari lake na kuondoka. Mwamba akaenda moja kwa moja hadi kwa Miss Uche na akamuuliza kama naye alikuwa anafahamu kwa Kaima hajafariki. Idris akagundua kwa Miss Uche na yeye alikuwa anajua kila kitu, ila alimficha. Mjomba akafoka sana. Miss Uche anasema aliambiwa aseme kitu chochote. Idris yeye hataki kuelewa, anachokijua wote ni wasaliti. Mwamba akafoka sana, kisha akarudi nyumbani kwake na kumaliza ile Scorpion. Scorpion mwenyewe amini. Mjomba anamuuliza Idris kama kitu ambacho amekiona ni cha kweli au alikuwa na wenge tu. Scorpion yeye haamini kabisa kwa Kaima yupo hai, ila muda huu huu Kaima anaingia hapa. Scorpion alipoona Kaima akashangaa sana, ila mjomba akawapisha ili Kaima azungumze na Idris. Kaima akaanza kujielezea kwa ile ajali ilimfanya kazi hospitalini kwa miezi 7. Pia baba yake alimkataza kabisa kuwasiliana na Idris, na ndio maana Idris hakujua kwa Kaima yupo hai. Kaima anasema leo ndio siku yake ya kurudi Ulaya, ila ameshindwa kuondoka na ameamua kumtafuta Idris mpaka amempata. Bidada anasema hata ule ujauzito ambao alikuwa nao na wenyewe ulitoka kwenye ajali. Bidada anaongea kwa chungu sana. Idris ingawa hili limemuumiza sana, ila mjomba akakubali kumsamea Kaima na mahusiano yao yakarudi kama kawaida. Sasa hivi Idris ni mtu mwema sana, mjomba ameshabadilika, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napozeka hapa. People Instagram, mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.